Je, kuna masuala mengi ambayo yamezungumza leo katika hili kongamano, mfano kama NHIF, kuna wa ndugu zetu dada zetu Waislamu hawajachukulia lile jukumu la kusubscribe katika NHIF bills na likaongelewa na ule director wa SUPKEM.
Ndio. Ndio. Ndio, nasikia.
Je, maoni yako ni gani kulingana na hilo?
Kwa kuwa kimefunguliwa hili baraza la fatwa, litakaa chini kwanza kuangalia hii hali ya imekaaje, kisha baadaye litatoa mwongozo kwa wakina dada hawa na kwa Waislamu wote kwa ujumla.
Swala la unity katika Uislamu limeangaziwa pia, labda hili kongamano litaangazia hilo swala la unity ama vipi?
Hapana, litaangazia sana kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Uislamu bila unity unakuwa hakuna, kwa sababu hiyo ni agizo la wajibu kwa Waislamu. Lazima wawe pamoja, washikamane na waweze kuendesha mambo yao vizuri.
Nchi ya Kenya ndio tunataka kuangazia hili kongamano. Je, uko na ujuzi? Maana Tanzania, Ethiopia mmekuwa hapa, Rwanda mmekuwa hapa, ni jambo gani mnaweza ambia sisi Waislamu wa Kenya kulingana na hili kongamano?
Kwanza walipokee hili kongamano, wapokee hili baraza ambalo limeundwa, kwa sababu ni jipya na ni la kihistoria, kwa sababu ni mara ya kwanza limeanza kujitokeza hapa Kenya. Wa Kenya toka mwanzo hakuna mtu anaitwa mufti, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amejalia kumekuwa na baraza hili la mambo ya fatwa kwa ajili ya kuondesha matatizo na mizozo ambayo yatatokea kwa Waislamu, yataangaliwa na wanazuoni chini ya uongozi wa Said Ahmad Badawi Jamalullail.
Labda kwa dakika moja tu chache tuangazie hili kongamano la Katwa. Je, kwa undani linaangazia mambo gani? Kwa undani.
Lina mambo yote. Tukizungumza fatwa maana yake ni maeneo yote, maeneo yanayohusiana na Uislamu wenyewe, mambo ya kijamii, mambo ya kielimu, kila kitu kinaingia katika neno fatwa. Kwa hiyo kila jambo linalojitokeza hata kama ni jipya katika ulimwengu, basi hili baraza litaangalia, je, linakwendaje jambo hili na Uislamu unasemaje juu ya jambo hili? Linafaa jambo hili lipitishwe na litolewe ruhusa kwa Waislamu? Ni kuangalia mambo namna hiyo, lile ambalo liko linafaa na lile ambalo halifai litalitolewa miongozo na baraza hili. Sasa tumalize.
Sasa ningependa kuuliza vipi mahusiano yenu baina ya madini tofauti Tanzania?
Mahusiano yetu sisi ni mazuri sana, na sidhani kama kuna watu wana mahusiano mazuri kama sisi. Sisi tuna mahusiano mazuri sana ya kumoja, kushirikiana katika mambo ambayo yana maslaha kwa Watanzania.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.